Aya, yes, kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena. Asalamu alaikum, asalamu alaikum mabibi na mabwana. Wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena. Si mwingine ni yule yule dalali wenu, Dalali Hakwea Hakwea. Jina mmenibatiza Daktari Dalali Hakwea Hakwea, na kuletea nyumba hapa mali mpya kabisa kwa siku nyingine na mara nyingine. Inaingia sokoni kwa mara ya kwanza kabisa siku ya leo. Nyumba yenye kumiliki vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room, chumba kimoja ni master, ina jiko, ina store, ina public ya nje, ina public ya ndani. Nafasi yake ya kupaki gari tatu ndani. Bei shilingi milioni 57 pesa za Kitanzania, shilingi milioni 57. Mazungumzo mezani. Nyumba hii hapa hii. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Mazingira yetu ya nje bado tunaendelea nayo kama unavyoona mda wangu. Mazingira yetu ya nje bado tunaendelea nayo mdau wangu, kisha baadaye tutakwenda ndani. Naileta nyumba kwa thamani ya shilingi milioni 57. Mazungumzo ni mezani kati ya mnunuzi na muuzaji. Dalali anakaa pembeni, kati ya mnunuzi na muuzaji ndio wanaofanya mazungumzo. Dalali hana nafasi, isipokuwa kwa siku ya leo nakutangazia bei elekezi ambayo nimepewa na muhusika. Bei nilete sokoni kwa thamani ya shilingi milioni 57. Mazungumzo ni kati ya mnunuzi na muuzaji. Pindi pale utakapokuwa umekuja kuikagua nyumba ukiwa umeipenda, unaitiwa mwenye mali, mnakaa chini mnazungumza. Service charge ya kuonana na daktari Dalali Hakwea Hakwea ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Service charge kwa ajili ya kuja kukagua nyumba ni shilingi 30,000 kuonana na daktari Dalali Hakwea Hakwea. 30,000 yako utapelekwa katika nyumba mbili au nyumba tatu, nyumba nne, nyumba tano, pindi mpaka pale utakapokuwa umepata kile unachokihitaji, mdau wangu. Haya yote bado ni mazingira ya nje, mdau wangu, na kuonesha kila pembe na kila kona na kila chocho. Endapo pale utakapokuwa umeipenda, ukipiga simu basi unakuwa video umepitia moja kwa moja, video umelizika nayo, nyumba umelizika nayo. Ina maana hata ukipiga simu, ina maana inakuwa maswali ni machache tu. Nyumba hii ukitaka kujua inapatikana wapi, tega sikio lako. Nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi. Hii nyumba ina almaarufu hapa panaitwa kwa Mapemba, ndipo inapatikana nyumba hii. Almaarufu Chamazi kwa Mapemba, ndipo inapopatikana nyumba hii. Kutoka Chamazi Magengeni kuja kwenye hii nyumba kuna mwendo usiopungua wa dakika 7 kutembea kwa miguu. Ni mita kama 1000, 1200 kutoka Chamazi Magengeni pale stendi kwenye kitovu chenyewe. Milioni 57 unakuja unajipatia jengo hili hapa. Majirani wazuri kama unavyoona, mtaa mzuri kabisa, uko safi kabisa. Nyumba hii hapa mda wangu, njoo ikague nyumba mteja wangu. Tunamalizia mazingira yetu ya nje, kisha baadaye tunakwenda ndani mda wangu. Kama unavyoona tunamalizia mazingira ya nje, kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Mazingira yetu kama unavyoona, mazingira ya nje, bei ya nyumba milioni 57, mazungumzo mezani. Tukiwa tunakwenda ndani tunaambatana na namba zetu za simu. Namba zetu za simu ni 0713966296, 0765507040, 0787966296. Haya ni mazingira yetu ya ndani. Sasa nimeshaingia ndani kama unavyoona mteja wangu, mdau wangu. Napatikana pale Facebook kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti 5. Napatikana pale channel YouTube, zipo channel 2 kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Instagram zipo akaunti 2, jina ni hilo hilo Dalali Hakwea Hakwea. TikTok jina ni Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti 2. Yaani jina hilo hilo na ambalo nalokutajia Dalali Hakwea Hakwea, unakwenda nalo pale Facebook, unakwenda nalo pale TikTok, unakwenda nalo pale YouTube pamoja na Instagram. Jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hapa hii kama unavyoiona mdau wangu, nyumba ya kisasa kabisa, nyumba yenye mazingira mazuri. Nipo ndani hapa, parking yake unaweza ukapaki gari tatu. Kama unamiliki gari tatu basi zote unapaki. Hichi hapa ni choo cha nje kama unavyokiona, choo chetu cha nje cha mdau wangu kama unavyoona. Na huku ni ndani ya fence kama unavyoona mdau wangu, mazingira yako poa, mazingira mazuri kabisa. Ukiachana na hapo tunatoka tunaenda kwenye upande wa pili wa fence kule. Haya ndo mazingira yenyewe kama unavyoona ndani ya fence. Niko ndani ya fence hapa. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 kuja kukagua nyumba, kuiona nyumba.
kuonana na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Huku ni nyuma kama unavyoona, mazingira yake mazingira safi kabisa. Nipo ndani ya fence hapa, bado sijaingia ndani. Ninachokifanya sasa ni kwenda ndani kwenda kuangalia vyumba mda wangu. Nyumba ya kisasa kabisa hii hapa. Haya, hapa naingia ndani kama unavyoona mda wangu. Naingia ndani. Ehe. Hapa ni sitting room. Hapa ni sitting room mda wangu kama unavyoona. Sitting room kubwa kabisa, sitting room yenye mazingira mazuri, kubwa ya kibabe. Inaletwa nyumba na dalali wako Hakwea Hakwea. Dalali ni huyu, dalali Hakwea Hakwea. Dalali ni mmoja tu. Hakwea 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 ni mmoja tu. Nyumba ya kisasa hii hapa hii. Daktari Dalali Hakwea Hakwea nakuletea nyumba hii hapa. Napatikana pale Facebook kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea, channel YouTube napatikana jina Dalali Hakwea Hakwea, Instagram napatikana jina Dalali Hakwea Hakwea, TikTok napatikana jina Dalali Hakwea Hakwea. Hapa ni dining hapa niko dining kama unavyoona. Mazingira mazuri kabisa mda wangu. Niko dining hapa. Nikisimama hapa kule na kuonesha sitting room. Nikisimama hapa kule na kuonesha sitting room. Nyumba ni mazingira mazuri kabisa mda wangu. Wenyewe wako nje, wako ndani. Hapa ni jikoni. Jiko safi kabisa kama unavyoona, jiko kubwa. Jiko zuri kabisa kama unavyoona mda wangu. Kwa thamani ya shilingi milioni 57. Mazungumzo mezani kati ya mnunuzi na muuzaji. Mimi nakupa bei elekezi nilopewa na mwenye mali tu. Kumbuka utakapokubaliana na mwenye nyumba, bei utakayonunua 5% ni ya dalali Hakwea Hakwea. 5% ni ya dalali Hakwea Hakwea pindi pale mtakapokuwa mmekubaliana. Kama mtakubaliana milioni 50, milioni 45, milioni 60, milioni 55, basi kuna 5% ya bei utakayonunua ambayo ni ya dalali Hakwea Hakwea. Chumba chetu cha kwanza master hii hapa, kubwa kabisa ya kibabe, feni la kutosha. Chumba chetu cha kwanza ambao ni master hii hapa. Nakuletea vitu vyenye uhakika, vitu vyenye kueleweka. Chumba chetu cha kwanza ambao ni master hii hapa. Master nzuri kabisa kubwa ya kibabe kama unavyoona mda wangu. Nyumba hii hapa. Ukiachana na hapa master, unakuja chumba chetu kingine hichi hapa, hichi ambacho ni chumba single kama unavyoona. Vyumba ni vikubwa sana, ni vyumba vikubwa tena sana vya kutosha. Ukiachana chumba chetu cha pili, kuna chumba chetu cha tatu hichi hapa. Odi, sijui kuna mtu. Chumba chetu cha tatu hichi hapa. Vyumba vikubwa sana. Vyumba ni vikubwa. Vyumba ni vikubwa sana. Milioni 57, mazungumzo mezani, njoo zungumze na mwenye mali uchukue nyumba hii hapa. Nyumba kali kabisa mda wangu. Toilet public ya ndani hii hapa hii. Toilet public ya ndani hii hapa. Kama unavyoona, unapiga mswaki hapa, unajisaidia haja kubwa kule, unakoga kule, kila kitu, nyumba nzuri. Kuna public ya nje kule. Hii nyumba kwa wastani imejengwa na mwenyewe anauza kwa shida, anaitupa mwenyewe, ana shida sana. Ana shida. Unapoambiwa mwenyewe ana shida, jua ana shida kweli. Nyumba hii hapa mda wangu. 5% utatoa kwa kumpa dalali Hakwea Hakwea. Pindi pale mtakapokuwa mmekubaliana katika bei. Asanteni, nawapenda sana, sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi tofauti na mimi. One love, naomba niwatakie jioni njema na siku nyingine tena. Kwaherini.